Ndiye anasimamia magavana wote katika taifa letu la Kenya. Yeye ni fire si fire? Yeye ni fire si fire? Ni noma si noma? Si anatosha huyu gavana wetu huyu? Vile vile tumekuja hapa kwa heshima ya mbunge wa Tarbaj, Mheshimiwa Hussein Bare. Wale watu wote umeona hapa, umeona spika wa bunge la kitaifa ako area, kweli si kweli? Kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah ako area. Umeona wabunge wengine kutoka Taveta, wengine kutoka Kisii. Sisi zote pamoja na mimi nikiwa deputy rais tumeletwa hapa na heshima ya Mheshimiwa Hussein Bare, mbunge wa Tarbaj. Na ndio tunauliza, yeye ni fire si fire? Huyu Hussein Bare huyu ni fire, ni fire si fire? Ni noma si noma? Aendelee asiendelee? Na unajua wakati kina my brother Governor Abdullahi na wengine walikuwa wako sure sana, huyu aliingia kwa UDA mapema. Yeye alisema mapema ndio best. Si mapema ndio best? Huyo ndiye one of our first people kuchaguliwa na chama cha UDA hapa. Lakini tunashukuru Mungu, hata wale walikuwa vyama vingine sasa tuko pamoja. We are one big broad government tukiongozwa na captain wetu Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Ama namna gani jameni? Huyu Hussein Bare mumesikia mambo yake, spika wake amesema mambo ya ile kazi anasukuma kule bungeni. Amesema yeye ni mbunge wa hali ya juu, is a high quality member of parliament. Na amevuta maendeleo mingi, mengine nitawaambia tu sasa hivi yale amevuta hapa Tarbaj, kwa sababu yeye ni rafiki ya rais, ni rafiki ya watu wengi katika serikali. Na ndio tunasema Hussein Bare ni fire, ni fire si fire? Ni fire si fire? Aendelee asiendelee? Mimi nashukuru Spika Weta kwa kufika hapa. Wetangula ni rafiki wa Wakenya wengi, na Mheshimiwa Wetangula habagui. Ndio unamuona ako hapo Northern Kenya. Mimi nataka nishukuru spika wetu for exercising his national responsibilities without discrimination and being the national leader that he is. Na yeye na majority leader wetu Kimani Ichung'wah, majority leader Aaron Cheruiyot, and the entire team in Bunge, the two houses of parliament, you're doing a good job. We support you and continue helping us and helping the president to unite the nation. Hii area ya Tarbaj na Wajir imetoka watu wengi mashuhuri, watu wengi mashuhuri. Hii Wajir hii. Tuko hapa na msichana wenu ambaye pia ni mtu mkubwa kwa serikali, tunafanya kazi na yeye. Iko msichana wenu hapa anaitwa Umi Bashir. Huyu Umi Bashir, wakati tulikuwa tunaanzisha chama cha UDA, tulianzisha na Umi Bashir. Ofisi ya kwanza kufunguliwa Northeastern ya UDA, yeye ndiye alitukaribisha hapa, akatuleta hapa na Rais Ruto, na yeye ndiye alifungua hiyo ofisi na pesa yake. Huyu Umi, PS wetu wa Culture and Heritage, your sister, huyu pia ndiye alikuwa vice chair wa National Elections Board ya UDA. Yeye ndiye alisaidia mambo ya primaries. No wonder leo Umi Bashir kutoka Wajir ni PS katika serikali ambayo inaongozwa na Rais Ruto. Kwa hivyo huyo msichana wenu hata yeye ni fire. Hata yeye ni fire si fire? Noma si noma? Aendelee asiendelee? Bas, kwa hivyo mimi nashukuru. Vile vile niko na rafiki yangu anaitwa Mohamed Amin ambaye ni mkuu wa mambo ya upelelezi DCI.
Kule Nairobi. Aliniambia yeye alizaliwa hapa Tarbaj. Unajua DCI Amin, yeye ndiye anaongoza mambo ya Directorate of Criminal Investigation katika taifa la Kenya. Amenituma na salamu zake, na pia kuna kitu ameniwekea kwa M-Pesa nitangaze hapa, kwa sababu hapa ni nyumbani. Yeye afanye harambee, lakini hii ni nyumbani, si namna hiyo? Kwa hivyo niko na maneno yake hapa kidogo, kwa sababu amesikia tuko area. Hata yeye, hata kama ni mtumishi wa serikali, hata huyo DCI Amin ni fire si fire, noma si noma, aendelee asiendelee? Bas, kwa hivyo tuko wengi hapa na Governor Ahmed, thank you for inviting us, welcoming us here. Nikuruhusu niseme tu mambo mawili matatu alafu tumalizie. Vile wenzangu wamesema, hakuna serikali ambayo imefanya juhudi za kuleta uwiano na kuunganisha taifa la Kenya kuliko serikali hii ambayo inaongozwa na Mheshimiwa William Ruto. Mnajua ya kwamba kwa zaidi ya miaka 60 vijana kutoka sehemu ya kaskazini mwa Kenya ikiwemo Wajir hawangepata kitambulisho bila kupitia utaratibu ambao ulikuwa mrefu na ulikuwa unawabagua. Rais Ruto alikuja hapa Wajir town na hapa ndiye alitia sahihi ile amri ya kuondoa mfumo wa ubaguzi ambao ulikuwa unabagua vijana wa kaskazini mwa Kenya, ili vijana wote wa Kristo Waislamu wa kutoka sehemu zote za Kenya pasipo kuzingatia dini yao ama mahali walizaliwa wapate vitambulisho na passport bila kubaguliwa, na wote wapitie utaratibu mmoja wa kupata kitambulisho. Utaratibu unaotumika sehemu zingine za Kenya utumike mpaka Northeastern. Hiyo ni njia moja ya kuwahakikishia watu ya Wajir na watu wa Northern Kenya ya kwamba nyinyi ni wa Kenya kama wale wengine. Rais Ruto ni fire si fire. Ni fire si fire. Mutampatia TUTAM kwa sababu ya kufanya hiyo tendo? Mutampatia TUTAM? Ni TUTAM. Ni TUTAM. Ni TUTAM. Ni TUTAM. Wacha nione TUTAM ya William Ruto jamani, TUTAM, TUTAM, TUTAM. Jambo la pili, sehemu hii ilikuwa imetengwa maendeleo, lakini vile tunavyoongea tunajenga barabara mbili kubwa na ndefu na ya gharama ya juu zaidi kuwahi kujengwa. Tuko na barabara kubwa ya kilomita 750 ambaye itaunganisha sehemu hii ya Northeastern na Kenya ingine, kwa sababu lami kutoka Nairobi imefika Isiolo alafu ikaenda Moyale. Rais Ruto ameanzisha ujenzi wa barabara sasa ya kuunganisha hiyo lami kutoka Isiolo mpaka mji wa Mandera, na hiyo ndio barabara ndefu zaidi kuwahi kujengwa tangu tujinyakulie uhuru, na hata kabla ya uhuru hakuna serikali hata ya mkoloni imejenga barabara moja ya kilomita 750. No single government has built a single road project worth or of 750 kilometers, na itatumia pesa ambaye ni bilioni 100, na hiyo pesa yote bilioni 100 imewekezwa katika sehemu ya kaskazini mwa Kenya ambayo ilikuwa imetengwa hapo awali. Mimi nashukuru Mungu ametupatia nafasi kama Wakenya kuona kaskazini mwa Kenya ikiunganishwa na Kenya ile ingine tukiwa hai. And we thank President Ruto for uniting Kenya practically through integrated development that leaves nobody behind. Hiyo barabara mlisikia rais akiitaja, watu wengi walikuwa wanasema ni mchezo, walikuwa wanafikiri ni mchezo, lakini sio mchezo, ni ukweli. Si mlisikia rais akitaja vile barabara itatoka Mandera iende pale Rhamu, iende Gare, iende Elwak, ama namna gani? Itoke Elwak iende Kobo, itoke Kobo iende Kotulo, itoke Kotulo ikuje Tarbaj, itoke Tarbaj iende Wajir, Itoke Wajir iende Samatar, itoke Samatar iende Habaswein, itoke Habaswein iende Modogashe, itoke Modogashe iende Kulamawe, itoke Kulamawe iingie Isiolo. Si mlisikia rais akitaja ati barabara itatoka Mandera, itoke Mandera iingie pale Rhamu, itoke Rhamu ikuje Gare, itoke Gare ikuje Elwak, itoke Elwak ikuje Kobo, itoke Kobo ikuje hapa Kotulo, kutoka Kotulo ikuje Tarbaj, kutoka Tarbaj iende Wajir, kutoka Wajir ingie pale Samatar, itoke Samatar iende Habaswein, itoke Habaswein iende Modogashe, itoke Modogashe iende Kulamawe, itoke Kulamawe iende wapi? Rais Ruto ni fire, si fire? Ni fire, si fire? Aendelee asiendelee? Vile vile tunajenga barabara ingine ya kutoka Lamu kupitia Masalani kuingia mpaka Garissa kwenda Isiolo vile vile, ile inaitwa Lapsset, na tutaiongeza iende pande ya Maralal iende mpaka Turkana, ndio Kenya hii ya kaskazini iunganishwe na Kenya ya kusini, tuwe na taifa moja ambalo liko na maendeleo. So we are working hard to unite Kenya through development. Hapa Wajir tuko na shida kubwa ya miaka mingi ya stima, na Northern Kenya kwa ujumla imekuwa na shida ya stima, na ndio unaona rais amewekeza pesa ya serikali hapa Wajir County peke yake mwaka huu, ile pesa ambayo imetolewa ni bilioni 3 ambayo itaunganisha familia 18,000 katika Wajir County kwa jumla, 18,500 families will be connected to electricity at a cost of 3 billion shillings, courtesy of the government of President Ruto. Vile vile rais amesema power ya Wajir haitoshi, na kupitia ushirikiano wa serikali ya taifa na serikali ya kaunti ya Governor Ahmed, sasa tunataka tuongeze nguvu ya umeme hapa Wajir itoke 2.5 megawatt mpaka 6.5 megawatt. Vile vile Rais Ruto amewekeza katika kujenga hybrid power plants ambazo zinaendelea kujengwa katika sehemu hii ya kaskazini, na hiyo hybrid power plants ni 4 na ziko karibu kukamilika. In the next few months we will be complete. Zingine ziko 90% complete, zingine 60% complete, mbili ziko almost 90-95% complete. Iko project ya hybridization of power pale Merti Isiolo, ya pili iko Habaswein, ya tatu iko Eldas, ya nne iko Elwak. Na kila ya hiyo kiwanda ya nguvu ya umeme ni ya itagharimu serikali ya Kenya nusu bilioni ama milioni 500 za serikali ya Kenya. Rais Ruto ni fire si fire? Ni fire si fire? Aendelee asiendelee? Aendelee namna hiyo. So hiyo tukimaliza final touches, hiyo power plant ya Merti na hiyo ya Habaswein na hii yetu hapa ya Eldas na ingine ya Elwak, rais mwenyewe atakuja kufungua, na ndio tunasema Rais Ruto aendelee, ndio tunasema Rais Ruto ni fire, tunasema Rais Ruto ni two term. Fire si fire? Fire si fire? Wacha nione two term ya William Ruto jameni. Bas, kwa hivyo sisi tunaendelea na hiyo kazi. Mambo ya afya, tumeleta mfumo mpya wa kujiandikisha kama wanachama wa SHA ama mfumo wa bima ya afya. Hapa Wajir watu 185,000 wamejiandikisha kati ya watu 70,080 ambao wanatakikana, na hiyo idadi iko chini kidogo, mjaribu kuongeza. We have only registered 185,000 residents of Wajir County against the target of 780,000 residents of Wajir County. Garissa pia iko chini, we have only registered 170,000 out of a target of 905,000. Hii Wajir only 23% of the population. In Garissa only 18% of the population. So muongeze spidi kwa mambo ya SHA. Mnajua nikimalizia, kuna mambo tunafanya ya huku mashinani ya kuongeza nafasi za kazi na kuongeza maendeleo mashinani. Hii Tarbaj Teachers College na pia tuko na TTI yetu, Tarbaj Technical and Vocation Center. Vijana wengi ambao wanasoma hapa hawana mahali pa kulala, na kwa hivyo Rais Ruto na serikali imeamrisha wajengewe vyumba vya kulala, na huyu Mheshimiwa Hussein Bare anasukuma na tuko karibu kuanza. Tumeanza utaratibu, tuko karibu sasa kuanza ujenzi wa vyumba 340 na kwa TVET yetu ya Tarbaj na vyumba 350 vya Teachers College yetu ya Tarbaj, vijana wetu wapate mahali pa kulala karibu na shule. Na next year tutaongeza phase 2 mpaka tuhakikishe kila mwanafunzi ako na nyumba ya kulala kwa Teachers College yetu ya Tarbaj na TVET yetu ya Tarbaj. Tunajenga masoko ili akina mama na wanabiashara wapate mahali pa kufanyia biashara. Na mnajua hapa Tarbaj tunaanza kujenga soko ya Tarbaj. Tunajenga pia kule Eldas, kule El Nur, kule Arbajahan, kule kwa mpaka inaitwa Arbajahan, ile iko pale katika mpaka. Alafu kuna pia mpaka na scout yetu ya Isiolo pale. Alafu pia tunajenga Wajir Town, tunajenga sehemu zingine, hata Kotulo tunajenga. Tuko na program ya affordable housing pia inaendelea Wajir Town, hapa Tarbaj tutaweka Kotulo, tutaweka sehemu zingine. Hiyo kazi yote ni ya kutafutia vijana kazi na kuwasaidia wale wanasoma wasome vizuri, kwa sababu tegemeo letu katika taifa ni hawa vijana. Hao ndio wataendesha jukumu ya taifa wakati sisi watu wazima tutastaafu. Kwa hivyo Rais Ruto amekazana kuboresha elimu. Ndio umeona ameongeza idadi ya walimu ambao wanaajiriwa kila mwaka, na Northeastern iko karibu sasa kujitoshelesha yenyewe mambo ya walimu. Hapo awali hakukuwa na watu wa kutosha kutoka sehemu hii wa kusomea mambo ya ualimu, na walimu walikuwa wanatoka mbali, lakini kupitia juhudi ya Rais William Ruto sasa Wajir na Northeastern iko karibu kujitoshelesha katika mambo ya walimu. Kila wakati ambao tumekuwa ofisini, serikali imeandika walimu 76,000, tutaongeza wengine 24,000 mwezi wa Disemba, na tukiendelea hata hii Wajir walimu wote watakuwa ni watu wa sehemu hii, ili ambao wanaelewa hata mila na dini na mambo ya sehemu hii, na ambao hatakuwa wanatoroka wakati kuna shida, kwa sababu hao ni wenyeji wa hapa. Tuendelee tusiendelee? Kwa hivyo hiyo ndio kazi serikali inafanya. Wale ambao ni vijana wako katika mambo ya michezo, mumeona vile Rais Ruto amewekeza mambo ya michezo, kwa sababu vijana wengine labda Mungu hawajapata majaliwa kuwa wasomi, lakini wako na talanta ya michezo, na hiyo pia ni muhimu. Na umeona timu yetu ya taifa ya Harambee Stars imeshinda timu nyingi za bara za Afrika, karibu waingie pale mwisho, lakini matatizo kidogo, tukateleza kidogo. And I want to say we are very proud of what Harambee Stars has done to our country. We will continue supporting our Harambee Stars, modernizing our stadiums, making sure we take care of the players' welfare and the welfare of the technical bench to make sure that Harambee Stars prepares for the World Cup qualifiers that are starting in September and for the African Cup of Nations that is coming in 2027. Kwa sababu Harambee Stars ni fire, ni fire, si fire. Ni fire, si fire. Si Harambee Stars ni fire? Si wamecheza kama Kenya? Si wamecheza kama sisi?
Waendelee wasiendelee? Kazi ya Rais Ruto na serikali ni kujenga mastadium na kupatia wanamichezo motisha ili wacheze, na sio soka peke yake, hata maneno ya mipira ya mikono kama volleyball, handball, netball, rugby, spoti zote, vijana wapate mahali pa kupata pesa na riziki kupitia talanta zao. Kwa hivyo mimi nashukuru kufika hapa na washukuru nyinyi ni watu wazuri, na mimi nitarudi tena ama namna gani? Nirudi tena? Nirudi tena? Nirudi tena? Rais akirudi turudi na yeye. Tukuje na rais. Hata mimi niko kwa hiyo maneno. Niko kwa hiyo hesabu. Hiyo mmesema. Hiyo ya TUTAM. Niko kwa hiyo maneno. Ya TUTAM. Wacha nione TUTAM, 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 TUTAM. Hala. Kumbe nyinyi ni fire. Nyinyi ni fire. Nyinyi ni fire. Kwa hivyo mimi nashukuru sana. Wacha sasa ni hata mimi nitoe mchango wangu ndio tuendelee na upande wa Garissa huko. Tuko kule Lagdera.
Sikuwa nimesema yangu.
Oh, huyu gavana alikuwa amesahau kusema yake.
Ameleta 500,000.
Niseme nisiseme? Kwani mnajua ni pesa ngapi? Kwani ni 100? Ni 200? 250? 300? 460? Pesa ya Governor Ahmed Abdullahi 500,000. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni fire si fire? Wacha nione fire, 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 fire. Aendelee asiendelee? Si ni chairman wa Council of Governors ya Kenya mzima kutoka hapa Wajir. Yeye ni fire si fire? Wacha nione fire, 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 fire. Na sasa tuko pamoja bro, uko mbele, Mungu akitujalia, hata siasa sasa tuko one side, broad based, tutajipanga hapo. Najua wewe umefanya two term yako, lakini tutakutafutia namna, kwa sababu wewe you are more than two term, wewe ni long term. Si yeye ni long term? Si ni long term? Ni long term. Tupangane na governor hapa. Tupangane. Wangapi wanasema tupangane na Governor Ahmed? Thank you very much. Thank you my brother. Thank you brother Ahmed.
Excellency, iko MCA anataka kusindikiza MCA
Iko MCA anataka kusindikisha governor akuje tafadhali.
wa Tarbaj.
MCA wa Tarbaj kuja.
Wapi ameenda?
Ametoka.
Nafikiri ametoka.
Ametoka, atarudi.
Atarudi.
So bas, mimi nimetumwa na Rais William Ruto. Mnajua Rais Ruto ni rais wa kusema na kusema na kusema na. So salamu ya rais iko mara mbili. Iko salamu ya mdomo ya kusema na iko salamu ya matendo ya kutenda. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mbona watu ya Tarbaj mnaniangalia hivi? Kwani mnajua muko na habari? Kwani mnajua rais ametuma 50,000 ama namna gani? Sio 50? Sio elfu, eh? Ni 100,000? Ni 200? 300? 400? 500? 510? 520? Na 600? Aongeze 700, 780, 800. Mumekataa. Watu ya boss, watu ya Tarbaj mmekataa. Mmesema boss acheze kama yeye. Acheze kama yeye. Ifike 900, 920. Hata hiyo mmekataa. Acheze kama yeye. Aendelee. Aendelee. Hiyo mmekataa. Na 950 mmekataa. 970, 990, lazima ifike hapo. Ifike hapo. Ifike hapo. Ifike hapo. Ifike.
Wangapi wanasema ifike, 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 ifike? Wacha nione wale wanasema ifike jameni. So ikifika milioni 1 basi rais atakuwa bado 1.1, 1.2, 1.3. Hey, mbona mnawekea mdosi pressure hivi jameni? Oh, kwa sababu ni rais wetu na mnampenda, ndio mnamwekea pressure kwa sababu ni rais wetu na nimpenda na ni mtu ya TUTAM. Ni TUTAM. Ni TUTAM. Wacha nione TUTAM ya William Ruto. So acheze kama yeye. Acheze kama rais wa TUTAM. Aongeze. Ifike 1.4, 1.5, 1.6, 1, eh? Nyinyi ni fire jameni. Mimi nimekubali Tarbaj, nyinyi ni fire. Fire si fire. Noma si noma. Tarbaj ni fire si fire. Noma si noma. Wacha nione salamu ya Tarbaj, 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 Tarbaj. Basi wacha nitangaze ile pesa rais amenituma naye ni shilingi milioni 2. Na kwa sababu nimeleta pesa ya rais, mimi hakuna haja nisindikishe. Hata mimi nisindikishe? Hata mimi? Hata mimi? Niko hapo. Hata mimi nisindikishe? Kwa nini na nimeleta pesa ya mdosi? Sio inatosha? Haitoshi? Lazima nisindikishe? Kwa nini? Mimi ni rafiki yenu. Ona niko kwa mahesabu. Niko hapo namna hii namna hii. Wacha nione wale wanasema. Basi ni sawa, lakini kwa sababu ni pesa ya kusindikisha, kwanza kabisa wacha nitangaze huyu Amin. Mnajua DCI Amin. Ya? Si ni kijana yetu wa maana ya kutoka hapa, mzaliwa wa hapa. Sasa mimi amenipigia simu na amenituma mtu yake, hata ameniletea, sio hata M-Pesa. Nilikuwa nafikiri anaweka kwa M-Pesa, ameniletea hapa salamu yake ya upendo na encouragement ya shilingi 100,000. Makofi kwa DCI. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? So hiyo pamoja na ya rais, hiyo inakuja hapa saa hii, na yangu, kwa sababu mimi nimefanya kazi kubwa na nimeongea vizuri, nyinyi mmenisamea, hata nikisindikisha na 20,000 ni sawa. Hamuwezi kubali 30,000, 50,000 na 100,000, 200,000, mumekataa. 220, 230, hapana. Na nikifisha 300 bado. Hey, yani hamuna msamaha. Mtu akifika hapa lazima acheze kama yeye. Fire si fire, noma si noma. Tuendelee tusiendelee?